La siku ya leo chenye kichwa chenye ujumbe, Bwana ana uwezo wa kukuinua tena. Bwana amenipa ujumbe asubuhi ya leo ya kwamba Bwana ana uwezo wa kukuinua tena. Haijalishi unapita changamoto gani, haijalishi uko mazingira gani, haijalishi umekutana na nini, lakini Bwana asubuhi ya leo anasema ana uwezo wa kukuinua tena. Naomba tusome Zaburi ya 145 ule mstari wa 14 mpaka wa 20. Zaburi 145 tanza ule mstari wa 14 mpaka wa 20. Maneno ya Mungu yanasema hivi: Bwana huwategemeza wote waangukao, huwainua wote walioinama chini. Bwana huwategemeza wote waangukao, huwainua wote walioinama chini. Macho ya watu wote ya kuelekea wewe, nao huwapa chakula chao wakati wake. Waufungua mkono wako, wakishibisha kilicho hai matakwa yake. Bwana ni mwenye haki katika njia zake zote, na mwenye fadhili juu ya kazi zake zote. Bwana yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu. Atawafanyia wamchao matakwa yao, naye atakisikia kilio chao na kuwaokoa. Bwana huwafadhili wote wampendao, na wote wasio haki atawaangamiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maneno ya Mungu kupitia kwa mtumishi wa Bwana mwandika Zaburi hii ambaye ni Daudi, ambaye ameiandika hii Zaburi. Na wakati anaandika hii Zaburi, ameandika zaburi ya sifa inayoelezea ukuu wa Mungu kwenye maisha yake au kwenye maisha yetu. Zaburi hii ya 145 ni zaburi ya sifa ambayo imeandikwa na Daudi, jinsi ambavyo ukuu wa Mungu ulikuwa juu yake. Lakini Daudi, ukisoma zaburi za nyuma, alikuwa kwenye vita, alikutana na mengi, lakini unapokuja hii Zaburi ya 145 ndipo anaanza kuelezea ukuu wa Mungu, anaanza kutoa sifa za Mungu jinsi alivyo, anaanza kumwelezea Mungu jinsi alivyo kwenye maisha ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana asubuhi ya leo nasema ya kwamba Bwana anao uwezo wa kukuinua tena. Hebu tuangalie nini maana ya kuinuliwa. Kuinuliwa ni ile hali ya kutoka chini na kupandishwa juu. Kuinuliwa ni ile hali ya kutoka chini na kupandishwa juu. Lakini pia unapozungumza kwa habari ya kuinuliwa, ni ile hali ya kutoka kwenye umaskini kabisa na kwenda utajiri. Kuinuliwa ni hali ya kutoka kwenye umaskini kabisa na kwenda utajiri. Lakini pia unapozungumza kwa habari ya kuinuliwa, ni kwa habari ya kufanikiwa au kwa habari ya kuwa na mafanikio. Haleluya! Nataka nikwambie asubuhi ya leo, Bwana anasema ya kwamba anao uwezo wa kukuinua. Anasema wote walioinama chini, Bwana anaweza akawainua asubuhi ya leo. Haleluya! Nataka nikwambie, haijalishi umeingia kwenye nyumba ya Bwana ukiwa moyo wako umeinama, nafsi yako imekata tamaa, nafsi yako imechoka, nafsi yako haielewi, nataka niseme Bwana anaweza kukuinua tena asubuhi ya leo. Bwana anaweza akakutoa mahali ulipo na akakupeleka sehemu nyingine, maana ni yeye Mungu mwenye uweza. Haleluya! Mungu anaweza kukuinua tena. Anaweza kukuinua kutoka umaskini ulionao. Anaweza kukuinua kutoka kudharaulika kuliko kwako. Bwana anaweza akakuinua, maana anasema anawainua wote walioinama. Yawezekana umeinama asubuhi ya leo, na ulipokuwa unaingia nyumbani mwa Bwana akasema ngoja tu niende. Nataka nikutie moyo ya kwamba Mungu anauweza. Bwana anauweza kukuinua tena asubuhi ya leo, maana yeye ni Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu, aliyemwinua Daudi kutoka kwenye kuchunga anaweza akakuinua na wewe. Aliyemwinua Yusufu kutoka gerezani.
Asubuhi ya leo umeinama kwa ajili ya familia, umeinama kwa ajili ya ndoa, umeinama kwa ajili ya watoto, umeinama kwa ajili ya kazi, umeinama kwa ajili ya biashara ulionayo. Asubuhi ya leo Bwana ana uwezo wa kukuinua tena. Haijalishi, haijalishi, haijalishi vipito ulivyo navyo, haijalishi vitisho vya adui kwako, Jehova anaweza akakuinua tena kama alimuinua Daudi aliyekuwa anachunga kondoo. Wachunga kondoo ni watu wanaodharaulika kwa kule kijijini, wale wanaochunga mbuzi kila siku wanadharaulika, lakini Bwana alimuinua kutoka kwenye unyonge, akampandisha juu, akamfanya kuwa mfalme. Na ndio maana Zaburi hii Daudi anaanza kueleza kuwa Mungu, anasema sifa za Bwana, anazisema ya kwamba Bwana ni Bwana mwenye kuinua walioinama, ya kwamba Bwana ni Bwana anayesikia kilio cha watu, ya kwamba Bwana ni Bwana mwenye upendo. Anaeleza Daudi kupitia Zaburi hii, anamsema Mungu jinsi alivyo, anamzungumzia Bwana jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako usikate tamaa na ulio nayo. Mwambie Bwana anaweza kukuinua tena. Hebu tuangalie vizuizi vinavyotufanya tusiinuliwe. Vizuizi vinavyotufanya tusiinuliwe. Kizuizi namba moja ambacho kinatufanya Bwana asituinue ni kukosa uaminifu kwa Bwana. Kukosa uaminifu kwa Bwana kunaweza kukusababisha wewe Mungu asikuinue. Kukosa kwako uaminifu kwa Jehova, kwa Bwana wetu, kunaweza kukufanya Bwana asikuinue. Kwa unapokosa uaminifu kwa Bwana kuna kufanya wewe Mungu ashinde kukuinua. Unapokosa uaminifu kwa Bwana kunasababisha Bwana ashinde kukuinua. Lakini siku za leo tumekuwa waaminifu kwenye kazi, tumekuwa waaminifu kwenye biashara, tumekuwa waaminifu kwenye miradi yetu, tumekuwa waaminifu kwenye ndoa zetu, na tukakosa uaminifu kwa Jehova. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, unapokosa uaminifu kwa Bwana, Bwana hawezi kukuinua, maana anawainua watu walio waaminifu. Watu walio waaminifu ndio wanainuliwa na Bwana. Utaingia na kutoka nyumbani mwa Bwana, lakini wewe kama si mwaminifu kwake, kama si mwaminifu kwenye kazi yake, kama si mwaminifu kwenye zaka, kama si mwaminifu kwenye sadaka za hiari na upendo, kama si mwaminifu kwenye matoleo ya aina mbalimbali, usitegemee Bwana atakuinua. Kwa hiyo kutokuwa mwaminifu kutakusababisha wewe Bwana asiyainue maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukosa uaminifu ni kizuizi kikubwa sana cha kukufanya wewe Bwana ashindwe kukuinua. Chini niwaambie, tumekuwa waaminifu sana kwenye kazi tulizo nazo, tunawahi sana, tena hatulazimishwi na yoyote, tunakurupuka mno, lakini inapofika masaa ya Bwana tunakosa uaminifu, tunakuja muda tunaotaka, tunaingia nyumbani mwa Bwana muda tunaotaka, tunafanya vyovyote tunapokuwepo nyumbani mwa Bwana. Tumekosa uaminifu hata kwa baadhi ya muda, tumekosa uaminifu hata kwa baadhi ya zile siku ambazo Bwana alitusaidia, aliwasaidia, walitusaidia watumishi wake kuziweka kwenye ratiba za kukusanyika. Tumekosa uaminifu, alafu nategemea Bwana akuinue. Akuinue kwa lipi? Akuinue kwa lipi? Lazima tuwe waaminifu ili Bwana atuinue. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tunaweza kuwa waaminifu kwenye kazi, tunashindwaje kuwa waaminifu nyumbani mwa Bwana? Tunashindwaje kuwa waaminifu kwenye matoleo? Tunashindwaje kuwa waaminifu kwenye zaka? Tunajifunga wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo Bwana anasema na wewe, anasema na mimi ya kwamba kukosa uaminifu kutakusababisha Bwana asikuinue. Hata kama utaingia na kutoka kila siku nyumbani mwa Bwana, nataka nikwambie, kama huna maisha ya uaminifu ni kazi bure. Halafu utakuwa unajidanganya mwenyewe.
Lakini kumbe umepoteza uaminifu wako mbele za Bwana. Kwa hiyo kukosa kwako uaminifu kwa Mungu kutakufanya Mungu ashindwe kuyainua maisha yako. Wenzako watakuwa wanainuliwa, wewe unabaki pale pale. Watakuwa wanatoka hatua moja kwenda hatua nyingine, wewe unabaki pale pale kwa sababu ya kukosa uaminifu. Lakini pia tuangalie kizuizi namba mbili ambacho kinatuzuia Bwana asiweze kutuinua. Kizuizi namba mbili ni maisha ya dhambi, maisha ya kuzoelea dhambi, maisha ya kucheza na dhambi. Dhambi tumezoea ni uzinzi, ni ulevi, ni uwizi, ndio tunajua hizo ni dhambi kubwa. Lakini nataka nikwambie ndugu zangu, hakuna dhambi ndogo au kubwa mbele za Bwana. Dhambi zote ni sawa, dhambi zote ni sawa mbele za Bwana. Kwa maisha yako ya dhambi unayoyafanya yanakufanya Mungu asikuinue. Zipo dhambi zituzingazo kwa upesi, dhambi za maneno maneno, za kuongeaongea, za kunenanena, dhambi za uzushi, dhambi za masengenyo, dhambi za unafiki. Hicho ni kizuizi chako Bwana asikuinue. Asubuhi ya leo Mungu akupe neema. Mungu atusaidie kama kanisa, tuachane na maisha ya dhambi. Maisha ya dhambi, ndugu zangu, sio mazuri. Kuzuia dhambi, unaingia na kutoka nyumbani mwa Bwana, unasema hakuna anayeniona, mbona nimekuja nyumbani mwa Bwana, mbona kila siku nahudhuria ibada. Maisha ya dhambi sio mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hawezi kukuinua kama una maisha ya michanganyo, maisha ya kufanya dhambi. Unakuja nyumbani mwa Bwana, unakaa kwenye kiti umejikausha sana, mtoto aliyelamba sukari, alafu namuuliza umelamba sukari? Sijalamba. Alafu Mungu alivyo mwema, kanabakia kingine kadogo, unamwambia wewe umelamba sukari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama kanisa asubuhi ya leo na mchana leo, ya kwamba tusiishi maisha ya kuzoelea dhambi. Dhambi ni mbaya ndugu zangu, dhambi inaua. Leo utaficha, leo utadanganya, lakini ipo siku Bwana atakuweka wazi, atakuweka peupe, utajulikana, utaonekana na kila mtu atashangaa. Kwa kizuizi namba pili ni maisha ya dhambi. Uongo nao ni dhambi, masengenyo nao ni dhambi, uzushi nao ni dhambi, unafiki nao ni dhambi. Tuyaache haya ili tumuone Bwana atuinue. Yawezekana Mungu angekuwa ametuinua muda mrefu. Yawezekana Bwana angekuwa alishatuinua. Kila siku tunamlilia Bwana kwenye madhabahu. Bwana liongeze kanisa, Bwana likuze kanisa, Bwana leta watu. Anapowaleta watu anawakuta wengine mko kwenye dhambi, watu wanaondoka nyumbani mwa Bwana. Tunashindwa kuinuliwa, tunashindwa kupandishwa, tunashindwa kusonga mbele kwa sababu ya maisha ya dhambi. Nataka niseme asubuhi ya leo ya kwamba maisha ya dhambi yatasababisha Bwana ashindwe kutuinua. Tusizoelee dhambi. Mungu yupo tayari kutuinua, yupo tayari, yupo tayari kukuinua, yupo tayari kuinua kama kanisa. Mungu yupo tayari. Tuache maisha ya dhambi. Haleluya! Tuache maisha ya dhambi. Maisha ya dhambi ni mabaya sana. Maisha ya dhambi ni machukizo mbele za Bwana, na ndio maana hata tunapoomba Mungu mara nyingine anatupa kisogo, kwa sababu inakuwa wapo katikati yetu tusiowajua, ila Mungu anawaona ya kwamba wao wanazoelea maisha ya dhambi, Mungu anatupita. Tuache maisha ya dhambi ili Bwana atuinue RICC, ili Bwana ainue kazi zetu, ili Bwana ainue biashara, ainue ndoa, ainue watoto. Tuachane na maisha ya dhambi. Kizuizi kingine kinachotuzuia Bwana asiweze kutuinua ni kukosa imani na Bwana. Kukosa imani na Bwana ni kizuizi kikubwa sana katika kutufanya sisi Bwana asiweze kutuinua. Kukosa imani na Bwana. Pale unapokosa Unapokosa imani na Bwana, unamfanya Bwana ashindwe kukuinua, maana Mungu anawainua wote, wote wanaoamini, wote wanaomwamini, wanaomwamini kupitia neno lake Bwana anawainua. Kwa unapokosa imani kwa Mungu, unapokosa imani kwa Bwana, kuna kufanya wewe Mungu asikuinue. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kanisa lazima imani yetu tuielekeze kwa Bwana. Lazima imani yetu iende mbele za Bwana. Lazima tuamini ya kwamba Mungu anaweza. Lazima tuamini ya kwamba Bwana anaweza. Kwa unapokosa imani na Bwana, unafanya Bwana asikuinue, maana hauna imani naye. Sawa tu na rafiki, rafiki ambaye unamwamini, unamwambia kila kitu, si ndio jamani? Unaeleza shida zako, utajirumbusa Wanyakyusa anasema, utamweleza moja mbili tatu, utasema moja mbili tatu, ni kwa sababu unamwamini. Ndio maana unamwambia shida zako, ndio maana unamwambia mambo yako, ndio maana unamweleza mapito yako. Mungu ni zaidi, Mungu ni zaidi. Kwa kukosa kwako imani na Mungu kuna kuzuilia wewe Mungu asikuinue. Mwambie mwenzako usikose imani na Bwana.